Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania. Jeshi la polisi bado linaendelea na msako wa majambazi msituni katika eneo la Vikindu mkoani Pwani, ambapo zaidi ya askari 80 wameungana na wenzao walioko katika msitu huo ili kuongeza nguvu, ingawa idadi ya vifo na waliokamatwa bado haijawekwa wazi. Taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Joyce Shebe inafafanua zaidi.
Safari ya kuelekea kuwasaka majambazi imeanzia katika makao makuu ya polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam. Kamishna wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema operesheni ya kuwasaka majambazi inaendelea na mapambano ni ya kawaida.
Kwa raia ukimwambia mapambano ya silaha anaona kama ni makubwa, lakini mapambano kwetu polisi ya silaha ni ya kawaida sana, na ndio maana askari polisi akifa kwa silaha, kwa kupigwa risasi, sisi tunaona ni kawaida, kwa sababu silaha yetu ni bunduki. Kwa hiyo kufa kwetu kwa bunduki ni jambo la kawaida, maana tumeapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Ingawa hakuweka wazi idadi ya waliokufa wala waliokamatwa mpaka sasa, Kamishna Sirro amesema hali ya amani jijini Dar es Salaam ni shwari na kuwaonya wanaopanga kufanya maandamano ya ukuta Septemba mosi mwaka huu.
Wale wazalendo wa nchi hii wasiopenda kupambana na jeshi lao la polisi, jeshi ambalo linawalinda, jeshi ambalo linalinda mali yao, naomba siku hiyo wasiingie barabarani. Lakini wale ndugu zangu ambao wanataka kuonekana wanapambana na jeshi la polisi, mimi niwakaribishe siku hiyo waingie barabarani.
Kamishna Sirro akaeleza uwepo wa taarifa za kiintelijensia kuhusu maandamano ya ukuta.
Taarifa za intelligence tulizonazo zinaonyesha kuna watu wanapewa fedha kwa ajili ya siku hiyo kuandamana, kwa ajili ya siku hiyo kufanya fujo.
Katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, polisi wameonekana wakiendelea na mazoezi ya kijeshi ambayo jeshi hilo limenukuliwa likisema mazoezi hayo ni ya kawaida na kwamba wananchi wasiwe na hofu.